Tuliwakataza, that is about 2 years ago. Sasa mmesikia tena huyu wa kitendawili amesema ati anataka kufunga biashara ya mitumba, ati kwa sababu wanauza nguo ya maiti. Huyo kitendawili ni wazimu ama si wazimu? Kichwa yake inafanya kweli? Mimi nauliza nyinyi, iko makosa kufanya biashara ya mitumba? Na nimemwambia tafadhali punguzeni madharau kidogo. Hata sisi tunavaa mitumba, hata sisi ni Wakenya. Sisi si hapana wakimbizi, na sisi hapana masquatter, na sisi hapana wageni wenu, na mtatuzoea kwa sababu hakuna mahali sisi tunaenda. Ama si itabidi watuzoee, kwani tunaenda wapi? Wapunguze madharau. Hii Kenya ni yetu sisi zote. Mimi nikisimama hapa William Ruto, mimi nimelelewa na mitumba, lakini kwa sababu kuna Mungu mbinguni, mimi ni naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya leo. Na wewe mtu ya Endarasha, ujue kuna Mungu mbinguni, hata mtoto wako kesho anaweza kuwa rais wa Jamhuri ya Kenya. Na hiyo madharau ndio tunataka tuondoe. Mimi nawaomba kwa heshima, msikubali watu wachache watudunishe na watufanye kama sisi ati ni Wakenya nusu. Sisi ni Wakenya kama wale wengine. Tunaelewana? Na wakizidi tutawaambia tutakutana kwa debe, tujue kama iko kura ya mtumba. Kwani iko kura ya mtumba kwa debe? Hata kama mtu amevaa mtumba, kwani kura yake ni mtumba? Ama mnasemaje? Tunaelewana jameni? Tumekubaliana? Tutatembea pamoja. Jambo la mwisho tumesema tunaweka bima ya afya kila Mkenya. Hatutaki mtu tena auze shamba yake ama auze ng'ombe yake ati anaenda kulipa bili ya hospitali. Tumesema tunaweka bima ya afya kila Mkenya ataenda hospitali, atatibiwa na ataenda nyumbani bila ya kuulizwa pesa, kwa sababu gharama yote ya hospitali italipwa na bima ya afya ambayo itasimamiwa na serikali ya Kenya. Mnanielewa jameni? Wale mnalipa shilingi 500 kwa mwezi kwa NHIF, tumesema tunapunguza, inakuja shilingi 300. Na wale ambao hamuna pesa kabisa ya kulipa, tutawalipia na pesa ya serikali. Ndio kila mtu